Kabisa.
Na swali kubwa linasema hapa, je, hiyo katiba mpya ni itatusaidiaje kuzuia au kutusaidia kuadhibu wanaohusika na mambo kama maafa ya Rufiji, huko masuala ya Loliondo na mengine mengi. Labda niseme tu kwanza, najua wote tunafahamu umuhimu wa katiba mpya, lakini kaka aliyomaliza sasa hivi Abdulkarim ameongea vizuri sana, kama watu wamemsikia vizuri, ameongea, ametoa nondo nzuri sana na namshukuru binafsi. Lakini mimi nikianza kusema tu kwamba ni mimi binafsi huwa naamini kwamba katiba mpya itatusaidia kuweka mifumo ambayo itawezesha nchi hii kuendeshwa kwa namna ambayo utawala wa sheria utafuatwa, na kwamba hakuna mtu mmoja ambaye atakuwa ndio nchi yenyewe, atakuwa ni nusu Mungu. Kwa sasa hivi nchi yetu kwa namna ilivyo sasa, ukiangalia mkuu wa nchi anaweza kufanya jambo lolote. Hata Nyerere aliwahi kusema kwamba hii katiba hii ilivyo, ukimwachia mtu ni kama vile itafanya mtu aliyoko ambaye ni rais anakuwa dikteta, na bado iko vile vile kama alivyosema Nyerere. Na mtu kuwa dikteta maana yake unapewa madaraka makubwa kama vile ni nusu Mungu au Mungu karibu na Mungu. Kwa hiyo hilo jambo watu walijue kwamba mtu yote binadamu, tumeumbwa kama binadamu, na binadamu ana udhaifu wake, na udhaifu wa binadamu unaweza kudhibitiwa tu kama kuna taratibu za kisheria na kikanuni ambazo zinamwambia hapo usifanye hivi, hapo usifanye hivi. Vinginevyo binadamu alipoumbwa ni mnyama tu kama wanyama wengine, lakini kwa sababu sisi tunaweza kujicontrol, binadamu anakuwa controlled na sheria na kanuni. Kwa hiyo ilivyo sasa hivi katiba yetu ikiachwa ilivyo, ndio maafa tunayoyaona, ndio matokeo yake, kwamba inatoa mamlaka makubwa sana kwa mtu mmoja kufanya maamuzi yote. Angalia kwa mfano, mkuu wa nchi anateua mpaka kila nani, sijui mabalozi, sijui wakuu wa mikoa, sijui wakuu wa wilaya, sijui wakuu wa nini, sijui wakuu wa majeshi, wakuu wa mawaziri. Atajua mtu utawafahamuje? Kwa sababu hata vile vyombo vya kuteua vinaweza vikateua watu kwa zama hizi ambazo katiba sio nzuri. Mtu anaweza kuteua mtu, anateua rafiki yake, anateua mtu alisoma naye, hata kama ana sifa, mtoto wa shangazi yake, mtoto wa nani wake, yani ni teuzi. Ndio sababu tunaona leo kila wakati hata watu ambao ni criminals wana rekodi za makosa ya jinai, tumewaona ni viongozi, kitu ambacho ni aibu ya taifa, kitu ambacho ni aibu na ni aibu kubwa sana ya taifa. Kwa hiyo kwangu mimi nasema katiba itatusaidia kuweza kupata uongozi mzuri, na zaidi niseme kwamba itaweza kupatikana kwa serikali ambayo ni bora. Serikali bora ni ile ambayo inatokana na vyama ambavyo vinashindana kwa sera ili kupata watu ambao ni viongozi walio bora na sio bora uongozi. Na kiukweli wasomi wengi wa masuala ya maendeleo ya nchi wanasema kwamba rasilimali namba moja ya maendeleo ya taifa lolote ile ni kuwa na viongozi bora, au kwa namna nyingine ni kuwa na watu wanaofikiri sawa sawa. Na watu wanaofikiri sawasawa wakiwepo katika nchi na wengi wakiwa ni viongozi, ile nchi inapata maendeleo makubwa sana. Lakini kwetu sisi tumeona tangu vyama vingi vimeanza, tumekuwa na matatizo makubwa makubwa, kwa sababu uongozi wetu umekuwa ni kama biashara. Wale biashara na ambayo inalindwa, yule yoyote ambayo yuko kwenye chama tawala, hata kama anaweza kuwa ni mtu ana makosa mangapi, ndio sababu kuna impunity kubwa. Hata kama atakuwa ni mtu amefanya pesa zake anazipata kwa namna chafu kiasi gani, mradi anasema anajiunga na chama tawala, yule mtu makosa yake yote anaonekana kwamba ana makosa, kitu ambacho ni ndio trendi tumeiona. Tumeiona leo watu wa namna hiyo, akitaja mimi niko na nini, hata kama ni mtu anauza nini vitu vibaya, Akiweka kwamba yeye ana uhusiano na chama kitawala, yeye anaonekana hana shida, yani sio adui wa nchi. Yani kitu ambacho ni cha hatari kabisa katika taifa lolote duniani. Kwa hiyo hapo nilikuwa naona kwamba hilo ni tatizo kubwa kubwa sana. Na maana tafsiri yake ni kwamba kwa kutokuwepo kwa katiba mpya, na kwa maana hiyo kwamba serikali yetu hazipatikani kwa ushindani wa vyama kufanya sera za ushindani, sera za elimu, sera za uchumi, sera za mambo ya afya, sera za mambo ya maji, sera za mambo ya umeme, sera mbalimbali hata za ulinzi na vitu vyote hazina ushindani, kwa sababu kuna chama kinachoamini kwamba hicho kitafanya lolote, kwa sababu katiba iliyopo ni ya mfumo wa chama kimoja, kitabaki madarakani. Lakini ni maumivu makubwa ya nchi, na hapo nyuma tumezungumza sana mambo haya kwamba ndio kimeleta maumivu yote hayo tulionayo. Wananchi hawasikilizwi. Ukiangalia pale Ngorongoro, wananchi wamehamishwa kwa nguvu. Hata kama wangesema wananchi kama kulikuwa na utaratibu, kwa mfano kama ingekuwa kwamba labda Loliondo kumejaa sana watu, wanataka watu wahame waende sehemu nyingine ili wabaki ambao wanaweza kubalance, labda ni sisi wanataka kuibalance, kwa sababu Wamasai wameishi pale, wameishi na wanyama hapo miaka yote, miaka yote, miaka yote, historia yote. Inakuwaje leo zama hizi wanakuwa Wamasai hawana thamani, lakini hoteli za kitalii za watu wenye fedha zinakuwa zina thamani kuliko binadamu ili wapate fedha zao? Hilo ni mambo ya kuuliza. Je, kesho kama kesho itakuwa kama hakutakuwa na katiba mpya, kesho tusishangae kunaweza ikaendelea wakamalizana na Wamasai, sio? Maanake pesa bado itakuwa inahitajika ya kuhakikisha wanaotaka hicho kikundi kidogo kinachotaka kuwa madarakani kitahitaji tena fedha nyingine. Watasema sasa tukawahamishe, labda watu wako labda kule Lindi watagundua kitu watakiondoa. Kama sio Lindi watasema hapo Kilimanjaro sasa watu wahame ule mlima ule, kuna kitu watabuni hapo ili watalii wa wengi sana. Kwa hiyo Wachaga wa sehemu fulani waondoke, hiyo sio nini yao. Watatafuta kila namna, wataambia labda hawa ni Wakenya, hawa sio watu wa Tanzania, watahamishwa. Maana ndio trend. Ukishakula nyama ya mtu utaendelea kuila kila wakati. Siku nyingine watakwenda Zanzibar, watasema hapa Zanzibar kati hapa kuna watu, kuna kitu kiko hapa, hapa wahamishwe hapa, hawa sio Wazanzibari, watakuwa wametoka sehemu nyingine, au tutakuwa kabila fulani la Wazanzibari hivyo. Kwa sababu ukishakula nyama ya mtu utaenda nayo hivyo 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 hivyo. Hicho ndo ninachokiona kitu ambacho baadaye kinaweza kuja kuleta balaa kubwa, kikaleta civil war katika taifa hili, kwa sababu wananchi hawatavumilia, watakuwa wameshasoma wakajua hivyo. Kwa hiyo tusione shida watu wa Loliondo, Ngorongoro kule Loliondo, watu wanahama, wanahamishwa kwa nguvu, kwa kuzuiwa wasipate huduma nini. Ndivyo ukiangalia historia aliyoongeza, kuna kaka mmoja alitoa clip inaeleza historia, na mimi namuamini kwa sababu pia napitaga mikoa hiyo, naona kuna watu wanasimulia wengine tu wengi kuhusu hilo jambo, jinsi ambapo walihamishwa kwa lazima, hakuna huduma za elimu, hakuna huduma za afya, hakuna nini. Ni mambo magumu ya kutisha sana. Kwa hiyo kwangu mimi naamini katiba mpya itatuzuia kufikia mambo haya ambayo tumeyafikia hayo, kwa mfano kwa watu wa Loliondo, lakini itazuia haya mambo ambayo tumeyaona. Kwa mfano sasa hivi katiba mpya itafanya wataalamu waheshimiwe. Kama mtakumbuka ili bwawa ambalo linamwagika sasa hivi na ambalo linafanya watu huko Rufiji waombewe badala hatua zichukuliwe ili wasiendelee kufa na nyumba zao kuharibika na vitu kama hivyo, ya maafa. Kuna mtaalamu mmoja, simkumbuki jina, profesa mmoja, wakati wa huyu rais aliopita wa chama hiki kinachotawala, si ndio? Alisisitiza kwamba ili bwawa lazima liendelee na haraka na lifanyike bila nani yoyote, bila stadi ya aina yoyote. Akasema yule profesa ingine sio, alisema alikuwa kichawi, alisema neno baya la kuumiza. Yani wasomi hawaheshimiwi. Nachotaka kusema katiba ikiwepo nzuri, mawazo ya wasomi, kwa sababu kuna sababu gani ya Watanzania wasome kama elimu yao haitatumika kuisaidia serikali yao? Huyu mtaalamu wa masuala ya mazingira, profesa huyu alitoa maoni vizuri, akaeleza madhara yake ya kimazingira, akusikilizwa, akaambiwa huyu aishie kwake, sio aliitwa jina gani, aliitwa jina gumu, si kichaa, sijui nani. Unaelewa, unapowadharau wataalamu mpaka unawapa majina, maana yake ni serikali tuna, kwa kutokuwepo katiba mpya tumekuwa na serikali ambayo haisikilizi wananchi, haisikilizi wataalamu, Na haijali wataalamu. Na sio hivyo tu, ukiangalia hata rasilimali za nchi, kwa sababu hatuna katiba mpya, rasilimali za nchi hazigawanywi kwa kila kikundi na kila jamii ya nchi ikaweza kuweza kunufaika na rasilimali za nchi. Ukiangalia kwa mfano, leo kulikuwa kibonzo kimoja nilikiona mtandaoni na mimi nakubaliana nao kabisa kwamba fedha za nchi, kwa mfano, watu wote wanaochaguliwa, anachaguliwa rais kwa kura, anachaguliwa wabunge kwa kura, wanachaguliwa madiwani kwa kura, wanachaguliwa wenye viti wa mitaa kwa kura. Lakini penye kazi kubwa kuliko zote katika kudili na matatizo ya watu ni huku kwenye serikali za mitaa na vitongoji na kata. Sasa diwani wa kata yeye halipwi mshahara, lakini mbunge analipwa mshahara kwa sababu atakuwa bungeni pale basi. Haya, atakuja au na kwenda majimboni na lakini huku na huyo diwani pia ana kata yake, alipwe yeye mshahara, anaonekana yeye hicho cheo hakina maana. Akija rais atalipwa mshahara mkubwa sana, mbunge atalipwa mishahara na marupurupu, mwisho wa miaka 5 ni bilionea na milioni 300, ana allowance za kukaa kikao, ana milioni sasa hivi 16 za mshahara wa mwezi. Lakini diwani hana mshahara, anaambiwa analipwa kiposho, labda atalipwa milioni 50 baada ya miaka 5. Lakini atapataje motisha akijua kabisa kwamba mbunge hata kwenye kata hii ni sehemu ya jimbo lake, mimi ndo nafanya kazi, kwa nini ifanye? Kwa maana hiyo unakuta kwamba hamna haki na watu hawafanyi kazi kwa sababu anajua kuna wanaopata hela bure na wengine hawapati wa bure, labda mpaka wa nani. Huku ukija huku chini ndio kuna hatari kubwa zaidi. Hao wenyekiti wa serikali za mitaa kwa sababu hawana mshahara wote, ndio hivyo unakuta akikupigia muhuri lazima umpe shilingi 2000 au 5000. Kwenye kijiji cha kwetu huko nakotoka 5000 mpaka 15,000 ndio unapata muhuri. Utamwambia nini? Yaani ndio anakopatia hela. Viwanja vya michezo vyote kwa mfano katika miji viko wapi? Vilishauzwa na serikali ya mtaa. Hata mtaani kwangu mimi wakati iliuzwa na nani, watu wa serikali ya mtaa, tukapambana kikarudi. Hicho ni serikali ya mtaa, yani yenyewe ambayo tulijenga ilikuwa na bendera, ilikuwa imeuzwa. Kwa hiyo naamini kama angekuwa anapata mshahara wangesema tuna mshahara, kwa hiyo atalinda vile vimaji, atawajibishwa, atafanya nini? Sasa utamwajibishaje mtu unataka akae ofisini kila siku asikilize matatizo ya wananchi, waamue makesi ya mtaani, wafanye nini, alafu una mshahara? Lakini ndio hivyo unaona, kama kungekuwa na katiba mpya ingeangalia usawa katika kutumia rasilimali za taifa, kwamba sio atalipwa tu mshahara rais na makamu wa rais na wengine na mawaziri na wanani wakuu wa mikoa sijui wa wilaya, lakini watalipwa pia madiwani, wenye viti wa serikali za mitaa, watalipwa wenye viti wa serikali za vijiji, watalipwa hata wa vitongoji katika level zile, wanafanya kazi na kazi zao wataambiwa, wasipofanya hivyo mshahara hamna, wataweza kuondolewa saa yote na wananchi kwamba huyu hawajibiki, waje wengine. Kuna vijana kibao wamesoma, wanaweza kuongoza vijiji sasa hivi mpaka wana masters, wengine wana PhD, wako mtaani hawana kazi. Kwa hiyo ndio hicho nasema kwamba katiba mpya itatusaidia hata rasilimali kugawa vizuri, lakini hata kwenye mambo ya ajira priority, nataka kuona kuna kitu ambacho kinanisumbua sana mimi napoangalia wimbi la vijana wanaomaliza vyuo vikuu katika fani nyingi sana tu, wakiwa wako wanabeti mitaani, wanaendesha bodaboda na hakuna mtu yoyote au tunaosema ni viongozi wanaopata mabilioni ya mamilioni ya pesa, milioni 500, milioni 700 baada ya miaka 5. Mtu amemaliza tu labda form 4, ameingia kwenye chama, ameweza kutukana tukana wenzake vizuri, akaonekana ametukana vizuri, akapata hizo kura, au anaweza kuorganize sijui wizi vizuri ukafanyika vizuri. Nasikika shangazi?
Unasikika, endelea, endelea shangazi.
Haya, sijui ameweza kuorganize na kutukana wenzake au kufanya utaratibu wa kuiba kura, sijui kufanya nini, sijui huyo ana miaka 5 labda kama ni mbunge ana milioni zake hizo 300 za miaka 3 5 aliyotumikia, ana zile za allowance, ana matiripo aliyopata, ana mshahara ule wa milioni 16, sijui utaongezwa tena, unaweza kukata milioni 20 kesho, huwezi kujua. Hey, sasa huyo mwingine ana chochote. Kwa nini kuna usawa gani na kuna nani gani? Lakini yuko mwanafunzi amesoma udaktari miaka 5, miaka 6 na internship. Wako wengi mitaani waliomaliza miaka 2 3 iliyopita, wako mitaani wamesoma miaka 6 ya udaktari, hawana kazi yoyote. Wengine wanabuni kufanya shughuli gani, wengine wanaenda kuanza kulima sasa hivi. Kweli ndio taifa la aina gani?
Ni taifa ambalo aliwezi kutumia rasilimali zake, rasilimali watu wake, na kuhamasisha kwamba mtu kweli akienda chuo kikuu amesoma kitu chake, ana mahali ambapo ajira hakuna mtu anafikiria ajira, hakuna. Na hata wale katika hiyo hiyo, hata wale watu wachache ambao wameweza kubuni ajira, wale waliopo wanatoa makodi, wanawafuata, mpaka zile biashara au vile rasilimali walizozitengeneza au viwanda walivyovitengeneza vinakufa kwa sababu wanapigwa makodi, marushwa, kwa sababu hamna uwajibikaji. Zinapatikana serikali za kishikaji shikaji, serikali ambazo watu wako si waadilifu, kwa sababu ni watu ambao wanajua niwe mwadilifu nisiwe mwadilifu, kesho nitarudi, nitakuwepo. Kuna nani anatatutoa? Sisi hatutatolewa, sisi tupo tushinde tusishinde, tusichaguliwe tuchaguliwe, sisi tutaingia madarakani. Ndiyo nchi yetu ilipofika. Ni hatari, ni hatari, ni hatari. Unapokutana na daktari wa watu amesoma miaka 6 udaktari, unamkuta mtaani hana kazi, ujue ni hatari ya kutisha. Unapokuta mtu ambaye labda akasomea upolisi ako mtaani hana shughuli, ni hatari ya kutisha. Unapokuta mtu tunatengeneza bomu la nyuklia la watu wanaomaliza vyuo vikuu bila kazi yoyote, wanaliona, wanaichukia nchi yao na serikali yao, huku tusema watu hao uzalendo ni nini? Kama fedha za nchi zinaliwa na kikundi kidogo, utaweza kumwambia mtu awe mzalendo? Huwezi kumwambia mtu uzalendo. Unakuja mtu anasema mimi ni mzalendo, naipenda nchi yangu, kwa sababu angalie inavyopanga taratibu za keki ya taifa, inafika kila mahali, kila mtu ana fursa yake, unaiona kabisa akijaribu kutengeneza taifa ambalo kila mtu ni sawa. Lakini taifa ambalo tu unaangalia wanasiasa tu ndio hata kutangazwa, hata habari anatangazwa walioko serikalini na nani, ndio media ina concentrate, ndio watu tu hapo, sijui nani hapo, basi kwisha, hakuna hao wengine, sio watu, na fedha hivyo hivyo wanagawana hapo hapo. Ni aibu kubwa ya taifa. Kwa hiyo hii inatakiwa kabisa, hiyo katiba itakuwa na katiba mpya itatuletea namna nzuri sana sana ya kuondoa huko tunakokwenda kwenye giza nene. Haya, ukiangalia, ukiendelea sasa, kwa sababu katika kila nchi kuna mihimili, katiba mpya itafanya mihimili, kusio na muhimili ambao utakuwa unaweka muhimili mwingine mfukoni, kwa sababu hakuna katiba mpya. Kwa mfano, muhimili wa bunge unakuwa umeweka bunge, unawekwaga miaka hii tumeiona ukiwekwa mfukoni, unawekwa mfukoni na serikali. Kwa sababu gani ninachosema? Angalia, nimsikiliza hata huyo mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa chama akiwaambia wabunge lake la sasa, jamani, sio kila ajenda inayoletwa na serikali nyinyi mnasema ndio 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 ndio. Wao mwenyewe msikilize, alisema huyo makamu mwenyekiti. Tafsiri yake nini? Ni kwamba katika mfumo tulionao ambapo hamna katiba mpya, serikali iliyopo inaweka bunge mfukoni. Na mfano ni kwamba angalia ule mkataba wa bandari uliokuwa wa hatari, ambapo hata mamlaka ya nchi, sovereignty ya nchi, uhuru wa nchi, inahatarisha uhuru wa nchi, ulipitishwa na lile bunge lenye wabunge wa Tanzania. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hiyo kuna muhimili mmoja, kwa sababu katiba yetu sio nzuri, sio bora, muhimili mmoja unaweza kuweka muhimili mwingine mfukoni. Lile bunge likapita. Kama mbunge mmoja mmoja angekuwa huru kwamba hawajaambiwa lazima mpitishe, wangeweza akasema jamani, akajali nchi yao. Lakini kwao chama chao ndio kimewapa hicho walichonacho. Na Watanzania wengi, sio kila Mtanzania ambaye anaiona Tanzania yake ni muhimu kuliko chama chake na kuliko tumbo lake. Watanzania wengi, watanisamee, wengi nikiangalia mimi, wengi maslahi yao ndio muhimu kuliko taifa lao, kuliko Watanzania wenzao, kuliko kizazi cha sasa cha Watanzania na kizazi kichache. Ni maumivu, ni kilio. Ni maumivu, ni kilio. Kinauma sana sana sana. Na ndio sababu utaona watu wanakimbilia habari za uchaguzi. Uchaguzi uje nichaguliwe na mimi niwe mbunge, nichaguliwe na mimi niwe rais, nichaguliwe na mimi niwe makamu wa rais, nichaguliwe na mimi niwe mkuu wa mkoa, na mimi niwe DC. Niongee vizuri rais na mimi anione. Yaani lazima hata mtu ana hoja, ukiongea ukweli anakushangaa, wewe kwa nini unamshambulia? Kumbe ushambulie unamueleza mtu ukweli. Unaelewa? Tumefika kuwa Watanzania wa ajabu ya kupindukia, na ni aibu ya mtu mmoja mmoja na ni aibu ya taifa kwa kweli. Kwa hiyo niseme tu, ukiangalia bunge ndio hivyo, dhaifu. Dhaifu kwa sababu ni bunge la chama kimoja, Na hata lingekuwa la vyama vingi kwa mfumo huu wa katiba iliyopo sasa, bado lingekuwa na udhaifu mkubwa, kwa sababu halijengi watu wa kufikiria kwanza taifa lao kuliko wao. Wangeweza pia na wenyewe wakasema ongeza ongeza hiyo mshahara tupate vizuri, kwa sababu hata kwenye nani hivyo unapata wote wawe wa vyama vyote, anaingia tu watu ambao wengi ni wale wanaojali maslahi yao, wachache wachache waliojaliwa ndio unakuta anasimama kwa ajili ya taifa na wananchi wengine wa taifa. Ukija kwenye mahakama hivyo hivyo, ni mahakama ambayo inajali walionacho, inajali serikali yao imewaambia nini. Natoa mfano hivi, nchi yetu kikatiba yetu inasema kwamba mbunge atakayeitwa mbunge atakayeingia bungeni ni mtu ambaye ameingia kwa chama. Leo hii kuna watu 19 ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawana vyama na wapo, na mahakama ipo. Kama hiyo mahakama ilikuwa huru, leo kungekuwa na mbunge yuko bungeni kweli kweli. Wananchi wamepiga kelele karibu mwaka wa 5, kuna wabunge wako bungeni hawana vyama kweli, kwa sababu tu wanapata hiyo hela na kwa sababu kuna government interest kwamba tuonekane kwamba nchi yetu ina vyama vingi na viko bungeni. Hamna, isingekuwepo. Kwa hiyo ni hatari. Mimi ukiniambia, ukiniuliza, naiona hatari kubwa mbele kama taifa hili alikupata katiba mpya. Ni hatari kweli kweli. Angalia hata hivyo, hata katiba yenyewe, angalia katika wakati wa chama kimoja hakuna hata mbunge mmoja aliwahi kuingia bungeni bila kupigiwa kura. Leo hii kuna wabunge wanaume pia karibu 21 kule bungeni ambao waliingia bungeni eti bila kupingwa, lakini hawakupigiwa kura, kwa sababu kama hata wakati wa chama kimoja kukitokea kwamba kuna mtu amependwa sana na wananchi wote na hakuna mwingine yoyote alijitokeza, anapigiwa kura, anapigiwa ili hesabiwe za ndio zilikuwa ngapi, za hapana zilikuwa ngapi. Leo tuna bunge letu ambao watu wameingia bila kupigwa kura. Utaweza kusema ni bunge ambalo lina demokrasia? Ni bunge ambalo lina wabunge ambao wanafikiria wananchi? Si bunge ambalo waliopo wengi wanafikiria kitita. Na mtu akifikiria nikikaa miaka 5, mimi miaka hii 5 na milioni 500 600 nitakuwa nimechuma. Huyo mtu utamwambia hata azungumza habari yoyote akuelewe? Hata kuelewa, kwa sababu yeye tayari ni tajiri, akaa mwaka mingine mitano. Kwa nini? Na kwa watu ambao hawajali nchi yao, wanajali tu pesa kuliko kitu chochote na vyama vyao, na ndio udhaifu na ugonjwa mkubwa ulioko Tanzania kuliko ugonjwa wote. Asante sana. Naomba nimalizie kwa kusema kwamba tuseme ukweli, katiba ni muhimu kuliko jambo lolote sasa, na tukiliacha bila katiba mpya kwa miaka, bila kupata katiba mpya katika miaka hii ya karibuni, tuendako ni kugumu kuliko jambo lolote. Tusishangae sana kuona kwamba nchi hii itakuwa inachekwa na nchi jirani na dunia inakuwa inacheka. Asante sana.